Wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club watatupa karata yao ya kwanza ugenini dhidi ya Plateau United ya Nigeria, na matokeo ambayo watayapata mara baada ya dakika 90 kumalizika ndiyo watatambua watakuwa na mlima mrefu kuishia hapo hapo au kusonga mbele. Ni kesho tarehe 29 siku ya Jumapili saa 12 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki na Tanzania, lakini saa 10 za jioni kwa saa za Nigeria. Karibu popote pale ulipo, ni kujuze kimichezo yaliyochukua nafasi hapa nyumbani, lakini pia kuna medani za kimataifa. Simba wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu mbaya msimu uliopita kuanzia ugenini katika hatua ya awali dhidi ya Songo wakiwa Msumbiji. Pambano lao lilimalizika kwa suluhu wakiwa na matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika uwanja wao wa nyumbani, lakini mambo yalikuwa tofauti. Katika mechi yao ya marudiano, Simba alikubali kutoka sare ya bao 1-1 na Songo ambao walisonga mbele kutokana na sheria ya bao la ugenini, jambo lilopelekea mashabiki wa Msimbazi kutoka uwanjani wakiwa na huzuni kubwa kutokana na awali waliamini watasonga mbele kama msimu mmoja nyuma. Wakati Dream Online TV inazungumza na kuzungumza na benchi la ufundi ambalo pia walieleza mipango yao, masuala mengine yote ya msingi ambayo yanaweza kuwa kama silaha ya msimu kwa maana ya kufanya vizuri katika mashindano hayo makubwa katika ngazi ya club hapa barani Afrika. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck anasema msimu huu wameanza kuweka mikakati kimataifa kabla hata ya kutambua watacheza na timu gani kutokana na katika nchi gani, lakini hata mara baada ya kufahamu pia hilo halijawatisha, bado lengo lao ni lile lile kwa sababu mipango ilishawekwa tangu awali. Sven amesema kuwa ukiangalia kikosi cha Simba ambacho kiliondolewa katika hatua ya awali msimu uliopita ni tofauti kabisa na kilichokuwa nacho sasa hivi msimu huu. Wamefanya usajili wa wachezaji wenye uwezo wa kushindana katika mashindano hayo makubwa. Wakati Simba pia wanaondolewa katika hatua za awali za msimu uliopita, haikuwa chini yangu. Kwa maana hiyo, msimu huu tulianza mikakati yetu ya kufika mbali kama kufanya usajili wa maana na kuandaa wachezaji katika misingi mizuri ili kufanya vizuri kimataifa. Mipango yetu ni kufika katika hatua za makundi na mara baada ya hapo ndipo tutaanza kuwa na malengo yale ya matamanio ambayo awali hatukuwa nayo, na hilo linawezekana kutokana na viongozi, wachezaji na benchi la ufundi, kila mmoja kutimiza majukumu yake. Haya ni maneno ya Sven Vandenbroeck. Uongozi wa Simba msimu huu wameweka mipango mikakati kuona timu yao inang'aa katika mashindano ya kimataifa, na katika hatua za awali wameweka dola za Kimarekani 50,000 ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 100 kama pesa za Kitanzania kama posho kwa wachezaji endapo watatoa ama watawatoa wapinzani wao katika mechi yote ama michezo yote miwili. Mmoja wa wachezaji wa Simba ambaye pia aliomba jina lake lihifadhiwe anasema pia wanapokuwa na mechi kubwa ikiwemo kimataifa, viongozi mbalimbali wanakuwa wanakwenda katika kambi yao, na mara baada ya kuzungumzia masuala ya muhimu, mwishowe hutoa ahadi ya pesa kama motisha. Hata hivyo pia katika hatua hii ya awali utaratibu tayari umeshatengwa. Kama tutashinda au kupata matokeo mazuri, tutawatoa Plateau United, tutapata shilingi milioni 100 ambayo itagawanyika kwa utaratibu wa wachezaji watakavyocheza, kupata zaidi waliokuwa bench tofauti na wale ambao hawakucheza. Hata hivyo, msimu uliopita tuliwekewa shilingi milioni 100, kama tungefanikiwa kuwatoa UD Songo tulikuwa tunachukua, lakini mara baada ya kushindwa kufanya hivyo tulikosa pesa hiyo, alisema mchezaji huyo. Striker wa Simba Meddie Kagere MK14 The Terminator amesema motisha ya pesa ambayo pia wanaipata kutoka kwa uongozi inaongeza morali kwa wachezaji kushindana katika mazoezi ili kupata pia nafasi ya kucheza na hivyo hivyo pia kupigania timu kupata matokeo mazuri. Motisha hiyo pia ya pesa ambayo inatolewa ni nyingi, ambayo inaweza kutusaidia kuendesha na kujikimu mahitaji yetu maisha. Ndio maana kila mchezaji ambaye pia hupata nafasi ya kucheza hupambana kadiri ambavyo anaweza ili kuona tunafanikiwa katika hilo. Hayo ni maneno ya MK14. Lakini ubora pia na baadhi ya mapungufu. Simba msimu huu umeonekana kuwa bora sana katika safu yao ya ushambuliaji ambao ni nadra sana kumaliza dakika 90 kama ambavyo walivyofanya msimu huu katika ligi, kwani ndiyo timu ambayo imefunga mabao mengi, huku washambuliaji wake watatu Meddie Kagere na Mugalu pamoja na Boko wakiwa katika msimamo wa wafungaji bora mpaka hivi sasa kwenye ile top 10. Ubora mwingine ambao Simba wanaonekana katika safu ya kiungo, washambuliaji Chama Luis, Jose Miquissone, Ajib Ndemla, Dilunga, Mzamiru wamekuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi ya kufunga na muda mwingi sana kufunga wenyewe. Shida katika kikosi cha Simba ipo katika maeneo mawili. Kwanza, mabeki wao wakati wao pamoja na Onyango si wazuri katika kuruka mipira ya vichwa, lakini mabeki Wao wa pembeni Kapombe Shabalala ni wazuri sana kushambulia kuliko kukaba. Shida nyingine ambayo inaonekana katika kikosi cha Simba ni katika safu ya kiungo mkabaji ambayo mara kwa mara pia wamekuwa wakicheza Mkude pamoja na Mzamiru, ambao kuna mechi wamekuwa katika viwango bora, lakini kuna nyingine wanazidiwa, na hii ni imekuwa ni kitu ambacho kwa kiasi kikubwa inaleta taswira tofauti na kutokutabirika kwa mara nyingine, unaweza ukasema hivyo. Lakini kikosi cha Simba ambacho kimeondoka ama kiliondoka nchini Jumatano kuelekea Nigeria wakiwa na wachezaji 24, benchi la ufundi na baadhi ya viongozi. Miongoni mwa majina ya nyota wa Simba ambao pia wamesafiri ni makipa Beno David Kakolanya, Aishi Salum Manula pamoja na Ali Salim. Wengine ni Shomari Kapombe, Erasto Dadinyoni, Mohamed Hussein, Shabalala Zimu Junior, Gadiel Michael, Pascal CG Wawa, Joash Onyango, Jonas Gerald Mkude. Wachezaji wengine ni Saidi Ndemla, Larry Bwalya, Cleoto Chama, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Ibrahimo Ame, Bernard Morrison, Luis Jose Miquissone, Hassan Dilunga HD, Mzamiru Yasin, Ibrahima G Migomba pamoja na Kennedy Juma Wilson. Wachezaji wengine watano walikuwa katika ambao wanaweza pia kwa maana wachezaji ambao hawatokuwepo ni Chris Mugalu ambaye bado anasumbuliwa na nyonga, lakini pia Charles Ilanfya matatizo yake bado hajaeleweka. Sivena alisema kwamba wanakwenda kucheza mchezo mmoja, hawatalazimika kusafiri na wachezaji wote, lakini kuna kundi lingine lilibaki Dar es Salaam. Ukisafiri na wachezaji wote, mechi yenyewe ni moja. Itokea kuna ambao wanafanya vizuri katika mazoezi ukashindwa kuwapa nafasi, ni kama unawatumia, ndio maana nitachukua kati ya hao na kusafiri nao, na akaondoka na wachezaji 24. Kocha wa Biashara United, namzungumzia Francis Baraza, aliwahi pia kuambia vyombo vya habari kwamba mabeki wa kati wa Simba Pascal Serge Wawa na Onyango ni wazuri katika kuzuia mashambulizi ambayo hayana pressure na kutumia akili nyingi. Mabeki hao wanaonekana kuwa na shida katika mashambulizi yaliyokuwa na pressure, hawana kasi ya kukimbizana na wachezaji wenye mbio kama ambavyo watakwenda kutana ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiasi kikubwa vimekuwa vikizungumzwa, vikijadiliwa, lakini pia kuwa katika mjadala mkubwa katika maeneo tofauti tofauti. Lengo kubwa watu wakizungumza ni wapi wanapofikiri kwamba pana mapungufu, ni wapi wanapofikiri kwamba pana ubora zaidi kwa upande wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na mara zote wamekuwa tukikubaliana na yale ambayo wamekuwa wakieleza kwa maana ya michango yao tofauti tofauti, kila mtu anazungumza la kwake, lakini yote kwa yote kila mtu ana mtazamo wake tofauti tofauti, na mwisho wa siku baada ya hapo kila mtu anaamka na kuondoka na jambo lake. Lakini mwisho wa siku tuseme tunawatakia wekundu wa Msimbazi Simba kila lililo heri kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika katika uwakilishi ambao wanakwenda kufanya kwa maana ya kucheza na Plateau Football Club pale Nigeria, kuna uwanja wa New Jos pale jijini Jos ambako walisafiri kutoka Abuja Nigeria kuelekea Jos ambao ni kilomita 300, na ambako walipanda, waliamua tu kupaa kwa chopper flight ama juu kwa juu mpaka wakatua pale New Jos ambako inaelezwa pia hakuna usalama sana kwenye barabara zake, kumekuwa na utekaji wa hapa na pale. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV, kisha kwamba una subscribe.